Western Kenya tuko na watu milioni 1.5 wako na kipande lakini hawana kura. 1.5 million. Unaona ile hasara mnatuletea, eh? Alafu sisi tunaenda tunang'ang'ana kuomba kura ya watu wengine na ya nyumbani iko, na mnakaa tu hapo kwa shopping center, sijui Matulo, mnakaa hapo tu, sijui Mkhwea, mko hapo tu, eh? Sasa nyinyi, mnatuletea hasara. So to mobilize watu wote wachukue nini? Wachukue kura, ndio tupige kura. Maendeleo inaletwa na siasa, siasa inapangwa na kura, ama namna gani? Hamwezi kusema tunataka maendeleo na hamjapanga kura. Sasa hii maendeleo itatoka wapi? So tafadhali nawasihi, eh? Na unajua iko kwa Biblia yangu hapo. Uongozi, Biblia inasema uongozi inaamuliwa kwa kura. Proverbs ngapi? Hebu ni Psalms ngapi? Iko. So mtu asifikiri ya kwamba ati mambo ya kura ni mambo ya wanasiasa. Mambo ya kura, Biblia yenyewe inasema mashindano inaamuliwa kwa nini? Kwa kura. In the Bible. Alafu unasikia mtu mwingine anasema hati hii housing levy nitakuja kusimamisha, hii affordable housing nitakuja kusimamisha. Mtu mjinga, yani mtu mjinga, akili kidogo, akili kidogo. Nilikuwa naona jamaa mwingine hapo wa 50 years amekuwa kwa hii uongozi, anasema kazi yake ya kwanza ni kuja kuondoa affordable housing na kuondoa housing market. Alafu sasa smart city ya Bungoma tutajenga aje? Na mbona haijajengwa all these years? Nyinyi mnanielewa? Tujihadhari sana. Tuko na viongozi akili yao haitoshani. And that is why Kenya imekwama siku mingi. Ukiwa na kiongozi kama huyo, hata nimuuliza siku nyingine, wewe unaongea maneno mingi hapa. Umekuwa uongozi 50 years. Umekuwa waziri ya kila kitu. Ulikuwa education, ulikuwa foreign affairs, ulikuwa health, ulikuwa trade, ulikuwa nini, ulikuwa nini. Barabara ya kwenda kwako, vumbi ndio hiyo. Nyinyi mnanielewa? Sasa ndio nikauliza swali, sikizeni nyinyi maaskofu. Mtu hana akili ya kupanga barabara ya kwenda kwake, atapata wapi akili ya kupanga barabara ya kuja kwako? Atatoa wapi? Na hawa sasa ndio wanakimbia hapa, Kasongo, sijui nini, must go, sijui nini. Sasa anyway, acha tu. Because acha mimi niwaulize, hata mimi William Ruto, even if I was not president today, I am a Kenyan. Si ndio? And I also want a person mwenye ataongoza nchi yetu mwenye ako na akili, sio mtu mjinga, kwa sababu mtu mjinga atatuzamisha sisi wote. Ama? Yes. Mtu tu ya kungoja makofi, oh sijui nini, kuimbiwa hapo, unachanua nywele, unakaa smart, alafu hapana, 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 hapana. So Bungoma tumeweka the first 15 billion kwa mambo yenu ya masoko, mambo ya nini inaendelea. Nang'ang'ana nao wabunge, ikikwama wanaleta kwangu, tunasukuma, tunaendelea.
Tumekubaliana mambo ya stima. In the last 3 years tumeunganisha 20,000 households, lakini this year alone nataka tuunganishe 25,000. Tumeweka pesa 1.8 billion shillings ya kusukuma hiyo gurudumu. Kuna mahali kidogo imekwama kwama, nitakwamua so that by the end of this year 25,000 housing units tumeunganisha na stima. Vile mlisikia Spika amesema, tunaanza dualling ya barabara ya kutoka Kimwanga hapo mpaka Malaba. Tumeadvertise the first phase, na hii ya kutoka Rironi hapa kwenda Mau Summit, hiyo barabara nilisema by next year mwezi wa 4 tutakuwa tumekamilisha. Kuna watu wengi wa huko Rift Valley, Western Kenya wamekuwa wamekwama kwa hii barabara. Sasa kutoka hapo Rironi tunaweka leni 8, leni 4 juu, leni 4 huko hiyo ya Mai Mahiu. Ikifika Naivasha tunafanya leni 6 mpaka kutoka Naivasha mpaka Nakuru. Alafu ile ingine tuweke leni 4. Alafu tayari tumepata pesa ya kufanyia feasibility study kutoka Mau Summit kupitia Eldoret mpaka Malaba. Na kwa mapenzi ya Mungu nikikuja kufungua hii phase 1 ya kwenda mpaka Mau Summit, na kuja kuanzisha ile ya kutoka Mau Summit kwenda Malaba. Tuendelee. Sijui kama tunaelewana. So na alafu zile zingine zote tufanye. Airport yenu ya Matulo, niliuliza gavana wetu atusaidie shamba na tumekubaliana. Nimeambia watu wa KAA sasa twende to extend runway na tujenge terminal building. Kabla ya December terminal building itakuwa tayari, na kama tukipata shamba runway tutakuwa tumeongeza. Bas sasa Bungoma tutakuwa tuna land hapo, tuna Matulo, tunasonga mbele. Tunajenga pia ya Kakamega inaendelea almost 60-70%. Nataka nimalize pia hiyo, ndio hiyo Western Kenya yote hiyo connectivity iwe rahisi. Si namna hiyo? Pia nilipata nafasi ya hospitali mbili. Nilienda kunegotiate mahali fulani, nikapata hospitali mbili ya level 6. Kwa sababu nimeweka pesa ya serikali tayari kwa Kakamega, ile level 6 ya Kakamega, na itakamilika by October, November. So nimesema ile level 6 ingine tujenge Bungoma. Tumekuwa tukishirikiana kwa sababu hii Moi Teaching iko hapa, tunataka ingine ikue Bungoma, ile inatoshana na hii ya Moi Teaching hapa Eldoret. So hiyo tumepangana na watu wa Africa Development Bank. They are coming next week. Bwana Lusaka, I hope you are aware, for the final visit. Ndio wa approve, ndio tukuje tuanzishe ujenzi. Na hiyo hospitali yenu itakuwa hospitali among the largest in Kenya. It's going to cost us 8 billion Kenya shillings. Nyinyi mnanielewa? So mpango yetu ni kubadilisha Kenya. Na tukibadilisha Kenya, Bungoma katikati ya hiyo kubadilisha Kenya. Hiyo mambo ingine yote you can count on my friendship. Si ndio? You can count on my friendship. And you can count katika ile mpango yote nitahakikisha ya kwamba nashirikiana na hawa ndugu zangu viongozi wenu ili tuweze kuhakikisha kwamba Bungoma inasonga mbele. So all the other things we will continue kushirikiana, kupangana ndio Kenya iweze kubadilika. Mimi nawaomba kwa unyenyekevu, ushirika wenu, urafiki wenu Urafiki wenu. Na pia mnajua Wagalatia, wacha nirudie. Galatians 6, 9 and 10. Nyinyi mnajua vile inasema, si ndio? Yes. Na mkipata nafasi muwaombee watu wote, lakini sana wale wa nyumba ya imani, si ndio? Na pia Biblia inasema na msichoke kutenda mema. So hiyo mema yote mnatusaidia kwa makanisa, kwa uongozi wa nchi, kwa uongozi wa vijiji. Jameni, nawasihi muendelee kutusaidia. Umesikia spika amesema tunataka, bado tuko na shida, lazima niwaeleze. Western Kenya tuko na watu milioni 1.5 wako na kipande lakini hawana kura. 1.5 million. Unaona ile hasara mnatuletea? Eh? Alafu sisi tunaenda tunang'ang'ana kuomba kura ya watu wengine na ya nyumbani iko, na mnakaa tu hapo kwa shopping center, sijui Matulo, mnakaa hapo tu, sijui Mkhwea, mko hapo tu, eh? Sasa nyinyi mnatuletea hasara. So to mobilize watu wote wachukue nini? Wachukue kura, ndio tupige kura. Maendeleo inaletwa na siasa, siasa inapangwa na kura, ama namna gani? Hamwezi kusema tunataka maendeleo na hamjapanga kura. Sasa hii maendeleo itatoka wapi? So tafadhali nawasihi, eh? Na unajua iko kwa Biblia yangu hapo. Uongozi, Biblia inasema uongozi inaamuliwa kwa kura. Proverbs ngapi? Hebu ni Psalms ngapi? Iko. So mtu asifikiri ya kwamba ati mambo ya kura ni mambo ya wanasiasa. Mambo ya kura, Biblia yenyewe inasema mashindano inaamuliwa kwa nini? Kwa kura. In the Bible. Na inasema yule ambaye anajua what is right na amekosa kufanya ataamuliwa kwamba yeye mwanadhambi. Wewe unajua ya kwamba uko na kipande, hujaenda kuchukua kura. Wewe ambaye unajua ya kwamba uko na kura, hujaenda kupiga kura, mwisho utahesabiwa mwenye dhambi. Nyinyi mnanielewa? Eh. So tupangane namna hiyo, tushirikiane namna hiyo, na nimefurahi sana kuwaona. Kuhusu center yetu. Lakini nyinyi hamjafanya vizuri. Tulikubaliana mimi ninunue shamba, nyinyi mjenge. Vane. Eh? Sasa hii ni maneno gani tena mu? Kwa sababu tulikubaliana.